This time tumeweka waamuzi wa nne na si sita kama ilivyozoeleka, hasa inapokuja suala la mechi za aina hii kwa sababu CAF ametoa mwongozo kwamba kuanzia sasa kinachotakiwa kwa referee aingie, kuna sehemu zinaitwa gate, kuna gate 1, kuna gate 2 na kuna gate 3. Lakini hizo unazipataje? Kuna action 1. Action 1 ni yale matokeo ambayo yanatokea karibu kabisa au kuzunguka mstari wa eneo la penalty ule ambao umeshikana na mstari wa goli. Yale matokeo ambayo yanatokea kwa upande wa kushoto kwa mwamuzi, kwa maana mbali na mwamuzi msaidizi, hilo tunaita gate 1. Yale matokeo ambayo yanatokea almost karibu kabisa na mstari wa eneo la penalty ule ambao unaungana na mstari wa goli, kwa maana kwamba mwamuzi anatakiwa awepo katika maeneo hayo ili aweze kujua endapo kosa linatokea, hasa pale ambapo wachezaji wa timu mbili tofauti je, hilo kosa litakuwa liko ndani ama nje ya eneo la penalty. Kwa maana hiyo mwamuzi anatakiwa awepo kwenye gate 1. Hiyo ni action 1, lakini action 2 kutoka katika eneo hilo mpaka karibu kabisa na ule usawa wa milingoti ya goli, hiyo ni action 2. Lakini mwamuzi anatakiwa awepo katika gate 1, kwa maana kwenye edge au kwenye kipembe cha mstari ya eneo la penalty mpaka pale ambapo nusu duara ya penalty arc inapoanzia. So katika eneo hilo lote linaitwa gate 1, lakini kwa itabeba action 1 na action 2. Lakini kwa upande mwingine eneo la penalty kuna ambako sasa tunasogea baada ya kuwa tumevuka kile nusu duara la eneo la penalty, tunaingia kwenye action 3 kwa kule ndani, lakini action 4 kwenye ule mstari ambao kama nilivyoueleza mstari wa kushoto. So kwa huku upande wa pili inakuwa ni gate 2 ambao itaweza kukava eneo ambalo ni usawa wa mstari, eneo ambalo ni usawa wa magoli na mpaka karibu kabisa na mstari wa eneo la penalty ambao unaungana na mstari wa goli. Na upande wa kushoto kabisa ndo itakuwa ni action 4. Action 4 ni pale ambapo mstari wenyewe hasa kwa matukio ambayo yanatokea juu ya mstari ama karibu kabisa na mstari, hapo ni action 4. So tumepata gate 1, lakini pia tumepata gate 2 ambalo hili litakuwa karibu kabisa na mshika kibendera. Lakini tunapozungumzia action 5 ambayo ni gate 3, usawa wa goli mpaka huku nje eneo la penalty pale ambapo kuna penalty arc, nusu duara ya penalty arc. Hii ni action 4, action 5 kwa matukio ambayo yatatokea either kwa mlinda mlango au kwa matukio ambayo yanatokea mbele ya mlinda mlango ambao mbele ya usawa wa lile goli. Lakini eneo hili ambayo tunazungumza action gate 3, mwamuzi hashauriwi kuwepo sana pale ama anapovuka kutoka kwenye gate 1 kuja kwenye gate 2, anatakiwa eneo hilo apite kwa kasi iliyo kubwa, kwa sababu eneo hilo mara nyingi ndipo ambapo kama kuna mpira unaokolewa utapita katika eneo hilo, kama wachezaji wanatoka aidha kwa counter attack au kwa namna nyingine, ndio ambao mahali wachezaji wengi wanapopita. Kwa hiyo hashauriwi sana kuwepo hapa. Lakini tunapozungumza gate 1 ama gate 2, mwamuzi anapaswa kuingia katika hayo maeneo pale itakapobidi, hasa gate 1 na gate 2, kwa sababu maeneo hayo ambapo sometimes matukio yanaweza kuwa ndani ya eneo la penalty, mwamuzi anapaswa baadhi ya wakati either awepo juu ya mstari au aingie ndani ya eneo la penalty pale inapobidi. So katika hali hiyo basi, yale majukumu ya yule additional assistant referee kwa wale waamuzi wa ziada tunaongeza sasa yanafanyiwa kazi na mwamuzi mwenyewe. So katika mwisho wa mchezo mwamuzi anaangaliwa ameingia mara ngapi kwenye mageti hayo. Kwa hiyo minimum angalau awe ameingia mara tano kutoka kwenye mchezo. Kwa asipoingia angalau mara tano, ina maana tayari mwamuzi anaonekana ana mapungufu.